Yeah, ladies and gentlemen, boys and girls, brothers and sisters, karibu sana kwenye VOTENT na leo bwana, ikiwa ni Jumanne fulani vitulivu ambayo imenyoka zaidi na tua pale nchini Kenya 254, tunakutana na mshikaji Otile Brown ambaye anatarajia kufanya tour yake na makubwa mengi zaidi yataonekana katika tour hii hapo hivi ambayo itafanyika siku ya Jumamosi pale mjini Dubai, au sio? Sasa mbali na mbangaiza hapo hivi za kuweza kufanya maajabu yake na nini, sasa mshikaji siku ya leo ameweza kuachia tracklist ya albamu yake mpya ambayo itadondoka sokoni mwezi huu hapa hivi, mwezi wa malavidavi kabisa, nazungumzia mwezi wa pili, mwezi Februari. Hapa itakuwa ni tarehe 23. Kama nilivyokuambia, pia albamu hii hapo imeshapewa jina la Grace kutoka Just in Love Company, na albamu hii hapo hivi itakuwa na jumla ya mikwaju isiyopungua 14. Track namba 1 pale, BOB mwenyewe Otile Brown amesimama na Rayvanny, na track hii hapo tayari tumeshaiona ipo kwenye industry, inafanya poa kabisa. Track hii hapo inafahamika kama Asante. Director Askan ameweza kufanya unyamwezi kama huu hapo hivi, na track sasa hivi mtaani inazidi kutesa zaidi. Track namba 2 yupo Otile Brown mwenyewe amemshirikisha Eddy Kenzo kutoka pale nchini Uganda. Track namba 3 amemshirikisha pia mshikaji Baraka the Prince. Track inaitwa Umenipendea Nini. Na ukitazama zaidi Baraka the Prince na mwanetu BOB wamekuwa na chemistry nzuri zaidi pale ambapo kuwa wanakutana na kuingiza vocal, wamekuwa wakitisha zaidi. Track namba 4 yupo mwenyewe amesimama, track inaitwa Na Enjoy. Track namba 5 inaitwa Basit akiwa amempa mashavu Bosros, na track namba 6 inaitwa Tonight akiwa amesimama yeye peke yake. Track namba 7 inaitwa Loving You akiwa amempa mashavu Mkenya mwenzake Femi One, na track namba 8 hapa inaitwa Bowling akiwa amesimama peke yake. Track namba 9 pia amesimama peke yake, track inaitwa DX. Track namba 10 inaitwa Weekday akiwa amemshirikisha Nameless, au sio? Track namba 11 inaitwa Some Fun ambayo amewashirikisha wapo washikaji anaitwa Morganheritage. Track namba 12 inaitwa Hallelujah akiwa amesimama peke yake. Track namba 13 I Like That akiwa amesimama peke yake. Track namba 14 amemshirikisha Reekado Banks, au sio? Lakini pia mbali na hivyo kuna track moja ambayo ipo kama bonus track amempa mashavu GB. Una kitu gani cha pekee cha kuweza kumwambia BOB kutoka pale nchini Kenya, au sio? Au ni track gani kubwa zaidi ambayo unaisubiri kuisikiliza? Hapo awali mshikaji Otile Brown aliwahi kuachia album ya Just in Love, na hii hapa ilikuwa ni mwaka 2020, ambapo pia tuliona pia kuna EP ambapo ilifahamika kwa Uptown Fresh aliyoitoa mwaka 2022. Sasa katika albamu hii hapo hivi ukikumbuka vizuri, humo ndani kulikuwa kuna track moja inaitwa Regina ambayo alimpa mashavu, namzungumzia African Boy, namzungumzia Juma Jux, ambapo walibang na kuumiza zaidi na zaidi na zaidi. Track namba 1, track ya Asante, yupo Rayvanny, umeumiza zaidi. Track nyingine pia utasikiliza sauti ya Baraka the Prince, ni kitu gani cha pekee ambacho watakiumiza humo ndani, au sio? Tusubiri hapo mkwaju ambayo itakayokamilika hiyo siku ya tarehe 23. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Like pamoja na kucomment, usahau kusubscribe YouTube channel ya kwetu, itakuwa ni mzuka na mng'aro mwingi zaidi, au sio? Tembelea hapo katika channel ya kwetu utapata tamthilia nzuri zaidi. Hapa nazungumzia Mikasa pamoja na Siri ya Moyo ili uweze kuenjoy.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E.
Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.